Watu unapelekea watu ya Kinangop pahali iko viazi kwa shamba imejaa, ati unapelekea hao maharagwe, unapeleka mchele. Hii msaada hii wabunge wangeongea waulize hii maharagwe na mchele kuliko ipelekwe Northern Kenya pahali inahitajika. William Ruto na Kindiki wanatumia kufanya campaign hapa kwa Wakikuyu. Hii chakula wanachekelewa, hakuna mtu anako na haja na hiyo chakula. Hii watu ya hapa mlimani wamejitosheleza na chakula, iko chakula ya kutosha. So ile chakula ambayo ingetumika kusaidia watu wa Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River, Turkana, chakula hiyo yote Soprano amechukua, anazunguka nayo hapa akiongea mambo ati sijui fire si fire, sijui bwete, sijui noma, mambo ya ujinga, kuliko aite mkutano vile nilikuwa nafanya, aite donors wote, development partners, seme kujeni, aite Red Cross, aite NGOs, aite magavanas, aite MPs, aite county commissioner, seme iko shida Northern Kenya, how do we mobilize resources ya kupeleka huko tusaidie watu wetu wasikufe. Ndugu yangu, ukifika pahali ngamia inakufa, kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu, ngamia iliumbwa kwa njia ya kwamba inaweza vumilia kiangazi more than human beings and all other animals. Kama tumefika kiwango ngamia inakufa na binadamu na ng'ombe na mbuzi, huyu Kindiki hajaita mkutano ya dharura ya kudiscuss. Kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na mchele na pesa huko mlimani akisema bwetse, oh sijui mimi ni fire, oh sijui mimi ni noma. Nonsense. People are dying in Garissa, in Wajir. Unaanza kusema tu wewe ni fire. What kind of fire can you be when people are dying? Na hiyo ni kazi yako. Why can't the deputy president, yule alipewa kazi ambaye hakutafuta na hakupewa na mtu yeyote, aite mkutano of the development partners, mkutano ya all NGOs, Red Cross na nani na kila mtu, governors, nini, tuseme national government itatoa pesa kiasi hii, counties mtoe pesa kiasi hii, nyinyi donor partners tusaidiane na pesa kiasi. That's what I was doing. Na mimi najivunia for the 2 years I was deputy president, hakuna mtu alikufa Northern Kenya. I was spot on. Nikipata iko shida, because mimi mtu ya kusikiza ground, ninakimbia na mobilize chakula, food and non-food items. Tunakimbia, tunaleta watu ya jeshi, wanaleta maji, wanaleta nini, tunafanya, tunaokoa maisha. Sasa hawa wabunge they are quiet, wako busy kwa mjengo. Kila Friday wakitoka msikiti wanaenda kukoroga, wanaenda kusimamia koroga, simiti nini isiibiwe, chuma nini, hiyo ndio kazi wako naye, mijengo, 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 personal things. They have forgotten the people who elected them into office. They don't care. How is it that 3 months down the line tangu kiangazi ianze hakuna mtu naongea? Mimi nataka kuambia William Ruto, hata kama unatafuta kura, niulize William Ruto, mimi najua uko busy ukitafuta kura, ufikirie vile unaweza rudi, na ni ngumu. Please think about Kenyans, your fellow human beings in Garissa, in Wajir, in Mandera, in Turkana, in Marsabit, in Isiolo, in Tana River, who are dying because of hunger. Declare this drought a national disaster to attract funding. Allocate funds to mitigate the effects of the drought. Let us have an offtake program ya kununua wanyama wasikufe so that our herders, they can use that money to restock. Kiangazi ikiisha. Hiyo ndio kazi ulichaguliwa. Hii ya kuzunguka na soprano kusema sijui bwete, sijui nini, sijui noma, sijui fire, that is rubbish. Hiyo ni kuwahadaa Wakenya. Ile kazi mlichaguliwa ni kuchunga maisha ya Wakenya. And it cannot be William Ruto na mtu yako ya mkono mnaendelea na campaign as if there is no problem in Kenya, as if people are okay, when people in Garissa, Wajir, Mandera, they are dying because of hunger, when animals are dying because of hunger. Nyinyi mnaendelea tu na campaign, mko juu ya gari mkitafuta kura. And of course the most sad thing ni kwamba wale watetezi ya watu wa Mandera, ya Garissa, ya Wajir, ya Marsabit, Isiolo, Turkana, they are quiet. Hata hawa waongei. Sasa Riggy G anaongea. Sasa huyu Riggy G anatetea hii watu ndio mnasema ni mkabila. No, you are quiet. Why are you quiet? If you had done your work, I will not be speaking today. My brother, shida ya Northern Kenya ni uongozi. Pesa iko ya kutosha.
Ya kubadilisha maisha ya watu ya Northern Kenya.